Yaani tumepooza sisi. Yaani
Yaani kaka yako mpaka sasa hivi bado hajapata mtoto tu. Tunakaaje hapa nyumbani? Tunaishi vipi?
Yaani mwaka wa tatu huu, yani Yaani huyu mwanamke amchukia mimi. Mama hajajua tu nakwambia.
Yaani natamani hata kesho aondoke. Maana nimeshamchoka tayari. Kila siku anakula tu, kazi kujaza choo. Lakini hatuoni matunda yoyote.
Anajishaua mwenyewe. Kazi kuzunguka zunguka mwandani. Sasa mimi nasema hivi, kaka labda si wangu. Hey, nitamtoa hapa ndani hatuamini huyu mwanamke nakwambia. Ndo nikwambie sasa. Nimejadili na mama, tumeongea. Sasa mimi nakupenda, wewe kakaangu. Vipi uliomleta huyu ndani? Huyu mwanamke kaka.
Kaja kujaza choo.
Muelewi kaka, mimi huyu mwanamke kama hawezi kukaa humu ndani bora aondoke. Mimi nasema aondoke, siwezi.
Mume wangu.
Mbona mpaka sasa hivi hatujapata mtoto? Kulikoni?
Muomba Mungu kwa kweli.
Muomba Mungu?
Mungu ndio anayetoa, sisi sio sisi wanadamu, bali ni Mungu akipanga wana watoto tutapata mume wangu.
Huu mwaka wangapi huu?
Mwaka wa tatu mume wangu.
Nataka mpaka ifike mingapi?
Hapana, ikifika tu wakati na majira mume wangu tutazaa tu.
Hapana, mimi sikubali kabisa. Sikubali kabisa.
Kwa nini mume wangu?
Nimechoka, ni muda mrefu, miaka 3.
Sasa unaweza tutumie njia gani tupate kuweza kupata mtoto?
Njia?
Ndio.
Kwani kuna njia ngapi za kupata watoto?
Hapo hapo.
Si ndio tunaongea hapa mume wangu, ili tujue tunajadili vipi tupate kupata huyo mtoto.
Kujadili, haya niambie.
Ndio maana nimekaa hapa ili tutafuta njia mbadala ili tuweze kupata mtoto. Kama ni maombi tuendelee kuomba, tuendelee kufunga.
Hey, nimechoka.
Maombi.
Maombi, maombi. Yaani nataka kusikia habari ya maombi hapa.
Dada we dada hapa tuja kwenye maombi sawa eh? Kama maombi kanisani nenda, hapa tunataka mtoto dada wewe. Hey, Biblia haihusiki, upo. Tunataka mtoto sie. Alielie ng'aa, upo bibi hapo.
Sawa, tafakari, mimi naenda kazini, nikirudi nikute jibu.
Sawa mume wangu, tutafanya hivyo.
Yule kaka kaenda kazini.
Ameshatoka eh?
Yeye anatakiwa tukamwekee vile vitu ili akija avikute ajue kwamba mke wake si mlokole.
Twende ndani.
Yaani ni mshirikina huyu, kashindikanika.
Mlokole gani mama huyu?
Sio mlokole huyu.
Mimi nakataa.
Yaani kashindikanika kabisa. Anaenda kwa waganga baadaye anasoma Biblia, ni kweli?
Mama. Hapo hapo kwenye ulokole hayupo.
Hayupo kabisa, hayupo.
Huyu anatuzuga mama huyu.
Ndio tukamwekee vile vitu vyetu.
Twende mama.
Ehe, vipi?
Kulikoni mbona uko ndani kwangu?
Kwani si kawaida si kwa kakaa ngumu upo?
Hamna shida.
Kwa kakaangu siruhusi kuingia au? Na kanuni zako humu ndani eh?
Samahani kona.
Ule utaondoka labda sie mimi.
Habari za jioni mke wangu.
Nzuri mume wangu.
Unaendeleaje?
Naendelea vyema.
Lile swala umelitafakari?
Naendelea kutafakari lakini mume wangu bado sijapata suluhisho mume wangu.
Mbona nasikia kama harufu harufu ya madawa humu? Kulikoni?
Hapana mume wangu. Madawa kutoka wapi tena?
Hmm?
Hey! Atatoka tu.
Sijui kimetoka wapi, ndio nakiona sasa hivi.
Si uchawi huu?
Kwanza ni jamani mume wangu ndo kwanza nashangaa mimi uchawi naujulia wapi?
Kwa hiyo hii ndo njia ya kutafuta watoto?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Mimi sijui hata kimetokea wapi hiyo.
Aise. Mbona unaniogopesha?
Hapana mume wangu, kwa kweli sifahamu kuhusu kitu hicho mume wangu.
Sasa kimekujaje humu ndani?
Siwezi kujua kwa sababu hapa tunakaa wengi, lakini mimi siwezi kufanya hivyo mume wangu. Mimi namwamini Mungu.
Kwani chumbani tunakaa ngapi?
Tunakaa wawili mume wangu.
Hapana, kwa kweli siwezi kukubaliana na hichi kitu kabisa.
Mambo. Ehe, sina dili bwana.
Uko wapi? Nakupatia namba kwanza. Kuna huyu mwanamke bwana kaolewa na kakaangu. Mimi simpendi wala simtaki. Sasa tunakula dili hapa. Akiondoka mimi nakupa zako keshi, sawa? Nakutumia namba unamaliza. Unampigia simu, yani kama bebi wako vile. Yani tugombanishe ndoa aondoke. Akishaondoka tu unakula chako, sawa? Hapo hapo.
Mpenzi wangu kweli. Jamani, leo unanikataa tena? Kati na namba hii hapa ni. Jamani.
Kaka nilikwambia mwanamke huyu hafai huyu, unaona eh?
Elekeza ndo nyumbani hapa.
Anajidai Biblia kutwa wewe kumbe.
Huyu nani?
Una baby wewe, una baby wewe. Mama muone vile mnafiki, mama muone huyu mwanamke.
Nimekuta umeweka uchawi hapa ndani.
Eti umjui.
Tena na wanaume unaleta ndani?
Yake ile kabisa. Mama tabia hiyo atoke huyu mwanamke kaka.
Hii tabia umeanza lini?
Nilikwambia huyu hajui.
Mwende.
Wewe kwenu, wewe tumekuchoka wewe. Mama hapo kapo.
Mdogo dogo babu. Yaani nyumba ni nzuri, nataka tutambe.
Mwanamke hafai.
Sio tunakaa na mtu ambaye anajaza jaza choo tu.
Mwanamke azunguke hapa.
Kia mwanangu.
Bora kaondoka.
Yaani mwanangu bado ni mdogo, bado ni mzuri.
Kwanza kuzeesha babu, kakuzeesha.
Tafuta saizi yako. Niletee tu mke mwingine. Sieti.
Ndio mama, mwanamke kashaondoka kwanza akikanyaga hapa. Ananijua. Chimbili langu analifahamu. Kaka mlete mdogo mdogo. Mimi nitampenda, nitampetipeti huyo.
Nzuri tu.
Habari za siku.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Jambo.
Jambo.
Hatujambo.
Vipi, umeolewa?
Hapana.
Kwa nini? Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Da, nashukuru.
Mimi sijawahi kuoa, wewe ndo mke wangu wa kwanza.
Nashukuru. Shida.
Karibu sana.
Yaani nakwambia leo nimefurahi kupata mke. Yaani nakwambia kabisa. Yaani wao jamani mwanangu. Yaani mwanangu jisikie kama uko nyumbani. Unakulaga nini vile? Jamani, sema chakula basi.
Chochote tu.
Chagua unachokitaka.
Sasa pika mimi naingia jikoni Mwayo ufi yangu eh.
Yeah.
Jisikie uko nyumbani, karibu. Sie tunakupenda. Pole jamani. Oh, wewe twende nje. Twende hospitali. Unajisikia vibaya sana. Mama.
Hai, nakwambia mambo si ndo haya sasa. Yaani mbona changamka sasa hivi. Mpeleke kama atakubali. Lakini mwangalie vizuri, tunajua tunabembeleza.
Umeona eh?
Sio tukaja tukakosa.
Hana shida huyu.
Haya.
Peleke hospitali. Au wewe unasemaje? Kweli?
Hapana.
Jamani, au uendi? Wewe unaogopa?
Nilikuwa najisikia tu vibaya kwa muda ule, lakini sasa hivi niko sawa.
Bwana, mimi nakuangalia wewe na hali yako. Bwana, twende hospitali.
Hamna, mimi niko sawa.
Bwana.
Za kazi salama tu. Sasa mimi nimekuja hapa na shida. Nimeolewa kwenye familia hiyo, wanataka mtoto. Sasa mimi sina vitu. Hapa nimeleta tu matambara. Kwa hiyo kama itawezekana, labda tufanye njia yoyote, labda kupata mtoto ili niwaridhishe tu wale.
Mwanamke nimemwona anatoka hapa, unamfahamu? Huyu katoka sasa hivi.
Huyu aliyetoka sasa hivi. Asimfahamu.
Sasa ngoja nikwambie, huyu wifi yangu kaletwa hapa juzi. Sasa nataka uniambie kaja kufanya nini huku?
Anasema yaani yule nimempima hana ujauzito.
Ehe. Hana eh?
Hana kabisa.
Ehe.
Sasa anataka nimwibie mtoto ili arithishe familia yenu.
Akakwambiaje? Mtoto? Aha. Amesema anarudi, atarudi.
Sijui, hajaniambia kama atarudi.
Ameondoka hajakuaga.
Eh.
Ah. Leo.
Umeingilia nini wewe tena?
Kaa nikwambie mama yangu. Huyu wifi huyu alioletwa huyu kama yule wa mwanzo.
Hapana.
Mama unakataa ni subiri nikueleze sasa.
Yaani nakataa.
Nimeenda kule kwa shoga yangu yule daktari yule. Sinaenda pale namkuta anatoka.
Nikajibanza hajaniona. Nikaenda nikamuuliza shoga yangu, huyo aliotoka kasemaje? Kwanza mimba ana.
Anayo.
Hana.
Huu ni tumbo.
Unanibishia ana.
Anayo.
Nikueleze hospitali kapata nini?
Nielewe.
Hujatoka hospitali sasa hivi?
Anayo jamani, anayo.
Mama subiri, subiri.
Anayo.
Mama unanijua vizuri? Mwambie asimame hapa. Si asimame. Si asimame hapa. Wewe unamtetea, mwache hapa aje. Wewe unijui wewe. Wewe unajijua una mimba wewe.
Sasa wewe si utapike.
Wewe. Mama umeona? Na umeona umemng'ang'ania mwenyewe.
Jamani. Jamani.
Hana sasa. Hana, hana.
Jamani.
Hana. Memzalilisha kule mimi.
Jamani.
Na natamkumuta huyu mimi. Ukuja kula hapa wewe. Wewe mwanamke, unajidia mdogo dogo una aibu, kumbe una lolote muone.
Kwanza hebu tuambieni huyo mtoto mlimchukuaje chukuaje? Hebu wewe mama, subiri. Mwanao mwenyewe amekaa miaka mingapi kwako hajaolewa na wala hajazaa? Leo kumsema mdogo wetu, we mama vipi? Hebu muite kwanza na huyo mwanao ili tumpe, tumwambie bibi yule asiyeolewa wala hajui maana ya mume, hajui raha ya ndoa wala maana ya ndoa nini. Leo kuja kumvurugia mwenzake.
Kamata mpe hiyo tiki hapa anatoka babu wewe. Hey, waone walivyo. Hey, mekuja kula hapa na tumemtoa sasa. Wow.
Safi.
Huu ni mwaka wa